IDRISS SULTAN, mmoja kati ya wachekeshaji wakubwa sana na maarufu hapa nchini ambao wanaonyesha kwamba nguvu ya uthubutu ikionekana mahali popote pale inaweza ikakufikisha pia popote pale ambapo unataka kwenda wewe hapo. Idris sasa hivi yuko Marekani na unataka kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye safari yake hii ya Marekani. Hii ni Daily Dose na kaa hapo niweze kukuhabarisha zaidi na zaidi. Nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV wanakuambia tia kitu upate vitus, na MBet wao ni nyumba ya mabingwa. Idris bana amekutana na moja kati ya comedian na host maarufu, pia ni muigizaji huyu wa Marekani, anafahamika kama D Nasty Daniel Domeriz, na ni katika fainali za Super Bowl ambapo zinafanyika Marekani, na Idris ni moja kati ya Watanzania au ni Mtanzania pekee naweza kusema hivyo kutokea Tanzania ambaye mwaka huu ametuwakilisha vizuri sana kwenye mchezo huu hapo wa Super Bowl, na umefanyika siku ya jana pale Hard Rock Stadium Marekani. Na Idris bana anashare na sisi kwa kuuliza pia kuna Mtanzania amewahi kuingia Super Bowl game yoyote. So Idris anaendelea kushare na sisi maisha yake ya Marekani ambapo ameenda kuhudhuria mchezo wa Super Bowl pande za Hard Rock Stadium pale, na umefanyika jana. So anazidi kushare na sisi washikaji kibao ambao wamekutana nao, kama ambavyo nimekusanua hapo mwanzo, amekutana na actress pamoja na comedian maarufu pia pande za Marekani, lakini pia ni host huyu hapa, na anaendelea pia kushare na sisi matukio na picha tofauti tofauti. Lakini Idris Sultan mwenyewe anauliza kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupost picha zake mbili akiwa nje ya uwanja wa Hard Rock, na ni sehemu ambapo unafanyika Super Bowl, na Idris Sultan amepost picha zake mbili, moja akiwa amekaa nje amepost zake pale, lakini nyingine ikiwa na ile ticket ambayo inamfanya yeye aingie kwenye mashindano haya. Lakini Idris amepost picha zake hizo hapo mbili na kusindikiza na caption hii hapa: kuna Mtanzania amewahi kuingia Super Bowl game yoyote kweli? Zile picha na wazungu mlizosema lazima zinakuja. Alafu akacheka sana. Swipe left upate stress ya bei ya ticket. Watairudisha hela yangu kwa mfumo wa Oscar. Mzee wangu nikwambie tu, ticket sawa, ticket ambayo ameishika Idris Sultan ni zaidi ya shilingi milioni 6 na pointi fulani fulani hivi. Ukiangalia pale imeandikwa dola za Kimarekani 3,000. So ticket ya kuingilia kwenye Super Bowl ni zaidi ya milioni 6. Unaweza kuniambia pia. Ndio maana Idris anakuwa na confidence ya kuuliza kuwa kuna Mtanzania amewahi kuingia Super Bowl game yoyote kweli? So Idris amepoteza milioni 6 kama fee ya kuingia tu ndani ya game hiyo hapo ya Super Bowl. Safari tu ya Marekani ni milioni 3 kwenda, kurudi milioni 3 ni milioni 6 zingine. So unaweza kuona ni pesa nyingi sana ambayo imetumika kwa Idris kuweza kutuwakilisha kwenye mashindano haya hapa makubwa. Kuna lingine likubwa linafuata, nitazidi kukuhabarisha pia kupitia Daily Dose ya SamMisago TV hapa hapa. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe na kutana notification YouTube channel ya SamMisago, unakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Nguvu ya kutosha pia na kukumbusha tunatoka kwa DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi unaweza kujiunga kifurushi cha DSTV na kupandishwa kifurushi cha juu zaidi. Jiunge na kifurushi cha bomba upewe kifurushi cha family, na hii ni DSTV peke yake. MBet pia wao ni nyumba ya mabingwa. Sasa hivi unaweza kubashiri kirahisi na kwa bei poa zaidi ukiwa na MBet. Ni rahisi na unaweza kuwacheki kupitia www.m-bet.co.tz kwa ajili ya kubashiri na kushinda pesa nyingi zaidi. Mimi naitwa Philbert na hii ni Daily Dose.